Nne, na hii ni muhimu sana, unavyoendesha taasisi kubwa kama Chadema inayozidi kukua na kupanuka, ni muhimu uwe na mwenyekiti msikivu, ni muhimu uwe na mwenyekiti mshirikishaji, anayeshirikisha viongozi wa ngazi zake zote, anayeshirikisha viongozi wenzake kwenye kamati kuu, anayeheshimu na kushirikisha baraza kuu la chama hii, anayeheshimu na kushirikisha mkutano mkuu wa chama hii, anayeheshimu wanachama wote. Katika hilo tunasema kwamba kwa usikivu na ushirikishaji wako mpaka wote tunajisikiaga tuko huru, tuko comfortable kutoa maoni yetu kwako kwenye vikao. Wewe ndio umetupa huo uwezo kwenye hiki chama, umejenga demokrasia kwamba kwenye baraza kuu tunaweza tukaongea chochote, kwenye mkutano mkuu tunaweza tukaongea chochote. Na Mheshimiwa Mbowe hatujafikia kutaja hii kama sababu bila kuwa na ushahidi. Leo hii wanachadema wote mtakiri kwamba tuko kwenye katiba toleo la ngapi? Tuko toleo la 6. Yaani katiba yetu imeshaboreshwa mara, si ndio maana yake? Tuko toleo la mwaka 2019, lakini kwa maana ya amendments, kwa maana ya mabadiliko, kwa maana ya maboresho toka chama hiki kilivyoanzishwa tuko toleo la 6. Inamaanisha nini? Inamaanisha kuna wanachama walitoa hoja, kuna vitu vilihitaji kuboreshwa kwenye hiki chama, kuna vitu vilihitajika kutolewa kuendana na wakati, lakini vyote hivi mpaka tumefika mabadiliko haya ya katiba ni sababu ya usimamizi wa mwenyekiti Mbowe. Amesikiliza, amepokea na tumefanyia kazi. Na sio tu kwenye katiba, hata kanuni za uendeshaji wa chama. Ndugu zangu wanachadema na wajumbe wale ambao bado hawajafanya maamuzi, wenzenu tumeona kwamba tusiwatwishe mzigo wote wa mabadiliko kwenye hiki chama kwenye vichwa vya watu wawili. Chama hiki ni chama pana. Chama hiki bila baraza kuu kusimamia na kubadili mambo mbalimbali, tukitegemea akili ya mwenyekiti Mbowe peke yake angekuwa amekwama. Tukitegemea akili ya mtu mwingine yoyote kwa peke yake tutakwama. Tunahitaji Mheshimiwa Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wetu kwa sababu amekuwa tayari. Kuna miaka fulani watu walipiga kelele, oh, ruzuku ruzuku hazifiki majimboni. Tulibadili kanuni, ruzuku zilifika majimboni. Uongo kweli? Tukakutana na nini? Tukakuta majimbo mengine yamechelewa kufungua akaunti kupokea. Tukakuta majimbo mengine viongozi wanatumia hela bila vikao. Sisi ambao tumekaa kwenye hiki chama kidogo muda mrefu, kuna leo mtu anakuja analeta hoja, unataka kucheka kidogo. Ni kwa sababu hawana historia, hawajui ambacho vitu ambavyo Mheshimiwa Mbowe aliruhusu tujaribu na chama tukafanya, na popote pale ambapo tunahitaji mabadiliko, mimi naamini chini ya mwenyekiti Mbowe ataendelea kutusikiliza. Kwa mfano wenye viti wa mikoa, kwa kuongea tumegundua kwamba kuna vitu vingine tutapeleka kwenye baraza kuu kama ilivyo utaratibu wa chama, na tunajua utapokea. Katika vitu vitatu navyoweza kutaja kwa haraka haraka, moja ni muundo na upatikanaji wa sekretariat ya chama. Hiyo ni jambo liko mikononi mwa vyombo vya juu, lakini sisi kama baraza kuu tuna nafasi ya kushauri kuhusu muundo na upatikanaji wa watendaji wakuu wa chama. Uongo kweli jamani? Kwa wenye vitu wa mkoa tuna vitu tutapeleka kwenye vikao kushauri, na hii haitakuwa mara ya kwanza, wala sisi hatutakuwa wa kwanza. Sekretariat hii na muundo wake umebadilishwa mara kadhaa. Sisi tungependa tuongeze nguvu kwenye media, tungependa tuongeze nguvu kwenye propaganda, tungependa tuongeze nguvu kwenye ushirikishaji au uwazi wa taarifa za fedha. Tuna mapendekezo tutapeleka kule. Tumeridhika na chama kinavyoendeshwa, lakini tunadhani kwamba baraza kuu kwa mfano lipokee ripoti ya utendaji wa kamati kuu kila mwaka. Mnasemaje makamanda? Peoples! Mengine tutaongea kule kwenye sehemu sahihi, lakini nilikuwa natoa tu mifano. Kuna mfano mwingine, campaign finance reform, yani maboresho ya jinsi ambavyo Tuna finance au tunawekeza kwenye chaguzi zetu. Wanachama mtaangalia mpaka leo, na kwa jambo jema, mkutano mkuu tunasaidia chama, yani kinasapoti wajumbe wasafiri na walale. Uongo kweli? Lakini sisi tuna pendekezo, kwa sababu hii kitu kinachoitwa rushwa, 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 si kweli kwamba rushwa imetamalaki kwenye hiki chama. Ni kwamba katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya kanda, katika ngazi ya wilaya, kwenye maeneo ambapo kuna changamoto, kuna wanachama ambao hali ya kiuchumi ni dhaifu, ni lazima chama tuweke utaratibu. Na ni sisi chama, sio Mbowe peke yake, Mheshimiwa Mbowe au mtu yoyote, ni sisi wa kuboresha utaratibu ili wagombea wasianze kulipia watu kwa safiri. Ndio shida hiki chama. Kwa hiyo tuna mapendekezo katika kuboresha jinsi ambavyo tutaendesha chaguzi zetu ili kusiwe kuna nafasi, na hiyo ndio kazi ya baraza kuu. Kazi yetu ni kuboresha chama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe, tumekuja sisi hatuna mengi sana leo. Hili tukio ni kubwa, lakini tumeliomba sisi wenyewe. Naomba tuje tukutane na mwenyekiti wetu, tuje tukutane na kiongozi wetu, kwa sababu tuna hoja. Tuna hoja ambazo tungependa tuwe wazi kwake na tungependa tuwe wazi kwa wanachama wenzetu, kwa wale tunaowaongoza, ili watuelewe kwa nini tumeona tuna haja ya kuja kumshawishi, kwa sababu tulichokuja kufanya hapa ni kumshawishi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwamba asiogope, asiogope kelele mitandaoni, asiogope watu ambao wanaishi nje ya nchi, asiogope watu wanaoishi ndani ya nchi, asiogope, kwa sababu hiki chama ni chetu sote, na sisi kama wawakilishi wa wanachama huko kwenye mikoa na kwenye majimbo tumeona tuje tukutie moyo, tuje tukupongeze, lakini tukutie moyo kwamba safari yako bado haijaisha, wewe bado ni mdogo. Juzi umetuambia tufananishe Trump ambaye nadhani ana 70 na viongozi wengine wengi ambao mataifa yao yameona yawarudishe kwenye uongozi. Sasa sisi tutakuwa ni vichaa, mtu ambaye bado ana nguvu, bado anatembea, bado anaweza akafanya mikutano 6-7 kwa siku, eti amechoka. Hapana. Lakini zaidi ya hapo, tunataka iwe wazi kwa Watanzania wote, ndio maana pia na waandishi wa habari naona wako hapa, ni kwamba tunamsapoti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wetu kwa sababu tuna hoja. Tuna hoja ambazo tumezipima. Sisi tumetokana na profession au tumetokea maeneo mbalimbali kimaisha. Kuna wenye viti hapa ndio tumekutana kwa mara ya kwanza, lakini haya nayotaka kuyazungumza kwa kina ndiyo yaliyotuunganisha. Tumekutana wote Chadema, na haya ambayo umeyafanya wewe na haya ambayo Chadema imeendelea kufanya chini yako ndio iliyotuunganisha wenye viti maskini kwa wakali wa hali ya kati, kwa matajiri, wasomi, kwa wasio wasomi, wanaoishi mikoani, wanaoishi Unguja, wanaoishi Pemba, wanaoishi popote, kilichotuunganisha. Na cha kwanza kabisa Mheshimiwa Mbowe ambacho tungependa kusema, na tuendelee na tuzibebe hizi hoja wanachama. Na waona hapa Pwani mpo, Pwani mpo, Dar es Salaam mpo. Asante. Twende na hizi hoja, ndio hoja za wenye viti tulizoshauriana. Ya kwanza, kwa kweli mwenyekiti, tutakuwa ni watu wa ajabu tusipotambua kwamba wewe ni role model. Wengi wetu tumekuwa attracted, wengi wetu tumevutiwa kuwa Chadema. Mimi mwenyewe nimeingia Chadema miaka 14 iliyopita.
Kuna watu wengi wana sababu za kwa nini waliingia Chadema, lakini cha kwanza kabisa ni wengine tulikuwa viongozi kwenye taasisi nyingine, hatukudhania hata tutaenda kufanya siasa, lakini kwa jinsi ulivyokuwa unaweza kubalance maisha yako binafsi, maisha ya kiuchumi, lakini pia maisha ya miaka na masaa yote kuwa committed kwenye chama, wewe ni role model wetu wengi sana. Na role model haujengeki tu kwa sababu ya mavazi au sababu yoyote. Role model unatokana na kujitoa, unatokana na kutojali usalama wako wa kimwili, usalama wako wa biashara zako, usalama wako wa aina yoyote. Ni wewe ni mtu wa kujitolea, wewe ni sacrificial lamb kwa neno za kilugha za kidini. Ni mtu ambaye umejitoa kila kitu ulicho nacho, kwa sababu mwanadamu ukiwa tayari kufa kwa hoja zako, ukiwa tayari kufa kwa unachoamini, ukishafungwa, hakuna mtu ambaye amefungwa kama Mheshimiwa Mbowe. Juzi juzi tu hapa kidogo anyongwe, uongo kweli? Ile sio niseme kidogo, lakini ile hukumu ingekuja ikafika mwisho wa kesi, si mheshimiwa alikuwa na kitanzi kimemzunguka. Kwa hiyo hoja yetu tuje tukushawishi mwenyekiti ni kwa sababu wewe ni mfano bora. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mbowe, naweza nikaongea hapa, mambo ni mengi, watu tulikuwa tuna hoja. Katika hivyo vitu vinne nilivyovitaja, kuna hoja nyingi nadhani mmevielewa. Kuna hoja ambavyo ningependa wenzetu ambao hawako hapa leo, wenye viti ambao bado wanasuasua, wapiga kura wengine waangalie katika hivi vitu vinne kama ni kweli unahitaji kusema kwamba Mbowe atoke, au kwa hizi hoja hata zako tumezibeba huku, ni sisi wa kufanya mabadiliko kwenye chama, lakini hatuwezi kufanya haya tukiwa tuna mwenyekiti asiye na sifa hii, asiye msikivu, asiye mshirikishaji. Kwa hiyo mwisho niseme tu kabisa, Mheshimiwa Mbowe, tumeamua kuja kukuomba uchukue fomu. Naona kuna watu hapa wanapambana kukulipia fomu. Nadhani wenye viti hatutaiza sauti yetu huko. Naona wanawake wanamaliza kila kitu. Sijui kama mheshimiwa atakubali, lakini kuna mambo mengi ambapo tutasaidia ashinde. Lakini cha muhimu na cha mwisho sana, makamanda, tunamtaka Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ni jenerali anayeongoza kutoka mbele. Yaani ni general anaye lead from the front, sio general anaye lead from the back. Kuna majenerali wa pili kwenye vita. Yule jenerali karne ya 16 kule China, Sun Tzu, kwenye kitabu chake The Art of War amezungumza kwamba kuna majenerali wa aina mbili. Kuna general, yani kiongozi wa kivita, sio? Kuna yule ambaye anakaa nyuma anawahimiza watu nendeni, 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 au sio? Lakini kuna na huwa anahitajika naye huyo, na wapo wanakuaga ambao wana uwezo, lakini Chadema inahitaji jenerali ambaye akisema twende fronti. Mheshimiwa Mbowe, mimi nimekuwepo na wewe hapo Kinondoni, unamaliza hotuba unasema twende fronti jamani, tunaandamana, wengine wala hatujajiandaa, tukajikuta hao siku ile anafariki marehemu Akwilina, sio? Mimi nimekuwa pale na nimetoka zangu huko, nimesema wala ulikuwa ni mkutano uhusiana na Kinondoni, mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa, sio? Lakini nilienda kumsikiliza na nikajikuta huyu ni general anaye lead from the front, ni general anayeongoza akiwa mbele. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni hicho, hatuhitaji jenerali anayeongoza akiwa nyuma, anayehimiza wengine mwende, lakini yeye haonekani. Tunahitaji jenerali ambaye naye tunakuaga naye kwenye operation zote Tanzania. Ukiangalia vita zote zilizopambana, walivyofariki wenzetu kule Arusha miaka ile, nani aliyekuwa pale mbele? Mheshimiwa Mbowe. Aliyebuni mambo yote. Mimi wanasema nilibatizwa kwa moto, nimejiunga na Chadema miezi mitatu baadaye nashuhudia marehemu Mwangosi anafariki pale Mufindi, sio? Nani ambaye alikuwa anaongoza ile operation kitaifa? Ni mwenyekiti huyu. Lakini pia ni statesman, ni mtu ambaye hata wakati anaendesha vita, wakati anaendesha ujenerali wake, Bado ni mtu ambaye yuko radhi kukaa chini muda wowote, na hicho ndicho ambacho Watanzania wengi wanataka, hicho ndio ambacho Chadema tunataka, ambaye ikifika muda wa vita ni vita tu, na sisi tuko tayari kwenda na wewe vita yoyote utakayotupeleka. Tuko tayari kupambana ili kupata katiba mpya, tuko tayari kupambana ili tupate tume huru. Sababu kwenye kitu kingine alichofundisha Sun Tzu ni kwamba vita huwa inashinda, unashinda vita iwapo umeshajiandaa, au sio? Huendi kupigana vita kwa matamko, yaani kwanza unajiandaa. Alisema kwamba you win wars before you fight. Chini ya wenyekiti wako huwa tunaona unavyo, tukiwa tuna lengo kule mwisho tunakotaka kufika, unakuaga una mipango na unatuuliza tufanyaje, tuendaje, na huwa tunakuchangia, lakini daima unakuaga unaongoza. Kuna yule waziri mkuu wa Uingereza alikuwa anaitwa Winston Churchill. Huyu ni waziri mkuu ambaye ikitokea vurugu, ikitokea vita kule Ulaya, Waingereza walikuwa wanamrudisha kuwa waziri mkuu wao. Walikuwa wanamuita the wartime prime minister, yani waziri mkuu wa wakati wa vita, au sio? Lakini ilikuwa wakati na vita, wakati ni muda wa utawala, wakati ni muda wa kuongoza, walikuwa wanamtoa. Lakini sisi tuna bahati ya kuwa na Freeman Mbowe ambaye mimi napenda zaidi. Na kwa kumalizia, Dani, naomba unipe dakika chache tu kwa kumaliza, naomba muelewe utofauti moja muhimu sana katika haya mambo ya kulinganisha viongozi. Huu si uchaguzi jamani, si anaenda, si ana washindani, si wapo washindani wawili eh? Kwa hiyo nimtofautishe zaidi Mheshimiwa Mbowe, na ndio maana tuko hapa. Mimi namtofautisha na hao wagombea wengine na Fidel Castro na Che Guevara. Kwa wale ambao mnafahamu historia ya Cuba, Cuba, wabongo wanapendaga kusema sisi wa Cuba, lakini sijui wangapi wanajua historia za Cuba. Cuba, aliyeandaa mapambano, aliyepanga wanajeshi, aliye recruit wanajeshi, aliyefundisha wanajeshi, aliyekuwa na vision ya kuichukua nchi ya Cuba kutoka kwa dikteta alikuwa anaitwa Fidel Castro. Fidel Castro alienda shambani huko porini na wanajeshi 300 nchi nyingine, alienda Mexico kupiga tizi. Alivyomaliza kule, wakati anapiga tizi, anakaribia kwenda kuvamia nchi ya Cuba, nchi yake ya asili. Commitment yako, kujitolea kwako kifedha, kimuda, kiakili ni legendary. Yani hakuna ubishi, umetuzidi sisi sote. Sijali ni nani anayeongea, lakini kwa kweli sisi tunataka tukufikie. Na wale wanaodhania kwamba labda wamemfikia, hebu wapige tena miaka 5 au 10, labda watakaribia commitment aliyotoa Mheshimiwa Mbowe. Jambo la pili, kwa sababu kiongozi ni lazima uonyeshe dira kwa mfano, kwa vitendo, kwa unavyoishi. Hilo lilikuwa la kwanza. Hiyo la pili muhimu sana ni kwamba umejenga chama ambacho kinampokea kila mtu. Hatujali ametoka kwenye madhila gani, hatujali ametoka kwenye chama gani. Hiki chama kimewapokea wana CCM na wote hao wamepata nafasi ya kuchangia kwenye hiki chama. Lakini hiki chama pia kimepokea na wageni wapya, wanachama wapya. Juzi tumepitia zoezi kubwa lililoona mamilioni ya Watanzania wapya kabisa ambao hawakutegemea kushiriki kwenye siasa, leo hii wako Chadema. Kwa hiyo sababu yetu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe, kwa nini tunaona una haja ya kuendelea kutuongoza ni kwamba tuendelee kujenga taasisi ya aina hiyo, taasisi ambayo ni kimbilio kwa wanasiasa ambao wamepata misukosuko sehemu nyingine, lakini ni kivutio kwa vijana na wengine wanaotaka kufanya siasa. Lakini katika hii hoja pia niseme kwamba umejenga, na katika hii tuna mifano mingi, sijui kama nihitaje baadhi ya majina, lakini wapo kwenye chama kina Mwabukusi walipita huku, uongo kweli? Kina Lissu tumewapokea humu, uongo kweli? Hiki chama umeunda chama cha aina hiyo, lakini pia umeunda chama ambacho pia ni shule. Hiki ni chama kinachotoa leadership, hiki ni chama kinachotoa viongozi, hiki ni chama ambacho kinaenda kuimarisha hata vyama vingine.
Jamani, Zitto si alikuwa hapa na wengine wengi, sio, ambao wameenda kuwa msaada huko kwenye demokrasia, kwenye kutanua demokrasia. Lakini sio huyo tu, viongozi wangapi wameiva Chadema leo hii CCM na serikali inajivunia, Ma DC wangapi wametoka Chadema, ma regional commissioner, ma viongozi kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hilo la pili, mheshimiwa, umejenga chama ambacho ni kimbilio cha wanasiasa, lakini pia ni kimbilio cha wananchi kiujumla. Ya tatu, Mheshimiwa Freeman Mbowe, tunakuomba uendelee tena kutuongoza kwa awamu nyingine, na actually mpaka pale ambapo sisi tutakuwa tutoka utuongoze au wewe utakuwa umechoka. Kwa sasa bado sana. Na sababu kuu ya tatu ni ubunifu. Ubunifu, creativity. Chini ya Mheshimiwa Mbowe, asingekuwepo Mbowe, wote hapa tungekuwa bado wanaume kwa wanawake tumevaa vitenge vya urafiki au mashati mengine ambayo vyama vingine wanavaa. Lakini kuanzia ubunifu hata nguo tunazovaa kuonyesha sisi ni chama cha kiharakati, ilibidi tubuni hata nguo za kiharakati. Hii yote yalifanyika chini ya ubunifu wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sio nguo, hiyo ni ishara. Hiyo ilikuwa ni ishara. Mtu unavyojiunga na Chadema unajua kabisa huku sio kwa kuvaa masuti suti kila mara na vitisheti t-shirt, sio. Unavyojiunga Chadema unajua kabisa huku ukipiga gwanda unaenda kazini. Uongo kweli? Lakini pia sio hivyo tu, kwa sababu chama ni identity. Ukiacha nguo, bendera, na mambo mengi ambayo yapo sasa hivi tunaya take for granted, tunayochukulia kikawaida sana, bila ubunifu Mheshimiwa Mbowe, identity ya hiki chama, kujitambulisha kwa hiki chama kungekuwa hakuna tofauti na vyama vingine. Lakini leo hii mtu akiitazama Chadema, kuanzia rangi zetu, kuanzia itikadi yetu, kuendelea kwenye mavazi yetu, kila kitu kilichofanyika ni alama ya ubunifu. Lakini ubunifu haujaisha hapo tu, sio cosmetic, hapana. Ubunifu wa Mheshimiwa Mbowe pia ni katika kubuni project na program nyingi tulizofanya. Tunahitaji uendelee kuwepo. Tunakumbuka kabisa Operation Sangara ilivyozindua. Wangapi hapa pia walitikiswa, waliingia Chadema kwa Operation Sangara? Naamini mko wengi, na huko Tanzania wako wengi. Lakini sio tu operation hiyo, tumeona operation nyingi. Kulikuwa kuna G5, ni ubunifu wako. Tumeona sasa hivi juzi chama hiki kimekuwa kikubwa sana, mpaka ndio maana watu wengine wanapata fursa ya kufanya fanya fujo, kuwadanganya watu labda ambao wameingia juzi. Lakini hata hao watu walioingia juzi juzi ni kwa sababu ya ubunifu wa Mheshimiwa Mbowe na kushawishi kamati kuu. Leo hii tuna grassroots fortification, GF, otherwise known, na watu wengine wanaijua famous kama Chadema Digital, sio? Ile GF, grassroots fortification. Mheshimiwa Mbowe, mimi nakumbuka kuna siku ukiwa kanda ya Nyasa, ukiwa Mbeya, nilichungulia kwenye kitabu kimoja unachosoma, nikashangaa sana. Nikasema, nikaona mwenyekiti anasoma kitabu cha spika wa miaka ya 90 kule Marekani. Anatembea nacho. Akawa nilivyomuuliza akagusia pia na vitabu vingine ambavyo amesoma. Tukawa tuna mazungumzo ambayo nikagundua kumbe mwenyekiti wangu kwanza ni msomi, anasoma vitu mbalimbali, anajifunza kutoka maeneo mbalimbali, vyama vilivyofanikiwa.